Lakini kwa kuwa leo ni siku special, nimejaribu tu kumuonyesha kiasi gani nampenda zaidi. So nitoka naye dina na vitu vingine vya ndani vya siri, so kuvizungumzia sidhani kama ni vitu vizuri. Lakini najaribu kujitahidi kumuonyesha kiasi gani nampenda mamangu. Yeah. Na mimi hamna mtu ambaye anamchukia mama katika hii dunia.
Okay.
Mtu ambaye ana akili timamu sidhani kama anaweza kumchukia mama yake.
Okay, katika maisha yako labda Harmonize, kitu gani hasa ambacho uliwahi kukifanya kwa mwanamke ambacho sasa hivi ukikikumbuka kinakuumiza sana kupitia siku ya leo unakiongea?
Sidhani. Sidhani.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wa mwanamke kwa sana kwa siku ya leo kitu gani hasa ambacho umemfanyia?
Kwanza kabisa tulikuwa Mwanza, tulikuwa na show. So tumespend. Alafu pia mimi na Sarah tumekutana siku kama ya jana. Ilikuwa ni birthday ya Boss Mendes. So tumekutana mara ya kwanza kabisa miaka miwili iliyopita. Ilikuwa Element pale. So ilipofika siku ya jana tukawa tunaadhimisha mapenzi yetu kufikisha miaka miwili. So tulikuwa tuko Mwanza, nilikuwa na show pale. So tumefanya vitu vingi tu ambavyo vya kimapenzi, vya kimahaba. Right baby, right? Yeah. So tumefanya vitu vingi vya kimapenzi, vya kimahaba. Lakini pia leo ni siku ya mwana, sio sikukuu zimekutana, so kuna vitu vingi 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 sana nimefanya kwa ajili yake.
Okay.
Yeah.
Kwa haraka haraka mlikutana 2016 kama
Ukisha
Yeah.
sijakosea, lakini kipindi hicho ulikuwa na mahusiano na mtu mwingine. Hapo kidogo watu wanashindwa kuelewa.
No, mahusiano yalikuwa yashaisha.
Kwa hiyo watu walikuwa wanaona picha tu linaendelea.
Yeah.
Harmonize, tuzungumzie siku ya leo muhimu sana kwa Aunt Ezekiel, anatoa movie yake hii ya mama. Wewe kama wewe ambaye uko muda mrefu sana katika huu muziki, hujafikiria siku moja kuingia kwenye movie na nini?
Ni kitu kizuri na mipango mizuri, lakini kama unafanya vizuri katika sekta moja basi jitahidi ukiingia katika sekta nyingine ufanye vizuri zaidi. Ukifanya tu ili mradi umefanya, ili mradi tu fulani anafanya, kwa sababu hicho ni kipaji unajua. Lazima ucreate story nzuri, uandike vizuri, ujue kuigiza. So nikishajiona kuwa na kipaji cha kuigiza na watu wakiona kabisa kuwa na kipaji cha kuigiza, nitafanya.
Okay.
Yeah.
Tanzania tunapenda sana Kiswahili, si ndio? Na mpenzi wako ndio hivyo tena anaongea sana Kiingereza na watu wengi sana wanatamani kupiga naye story na nini. Kuna jitihada gani zingine ambazo unazifanya kuhakikisha Sarah anafahamu vizuri Kiswahili?
Kwa mke wangu mimi kwanza azungumzi Kiingereza.
Okay.
Anazungumza tu kama anavyozungumza mimi for emergency. Mke wangu mimi ni mtu wa Italy, anazungumza Italy lugha yao ya kwao. Yes. So najitahidi kufundisha Kiswahili kidogo kidogo kwa sababu itarahisisha, kwa sababu hata sometimes mimi mwenye Kiingereza chenyewe cha uongo na kweli. Sometimes hata sio wenyewe ndani tunashindwa kuelewana kizungu cha uongo na kweli. Kwa hiyo najitahidi kumfundisha Kiswahili ili tuweze kuelewana. Maneno unajua yanakuwa pugi tu siku zote watu wanazungumza. So usipokuwa na akili timamu unaweza ukareact vibaya. Lakini Mwarabu mimi ni kaka kama kaka yangu yani. Sisi tunaishi kama brothers. So hivyo ni stories za kawaida zipo.
Siku ya kwanza ulivyopokea message kama hiyo ulijisikiaje?
Sikushtuka chochote kwa sababu naona ni kitu ambacho hakiwezi kutokea. Mke wangu sio malaika. Mke wangu sio angel. Anaweza akatongozwa na mtu yoyote, anaweza akatoka na mtu yoyote, lakini kikweli hiyo haikunishtua kwa sababu mimi naamini Mwarabu ni kama kakaangu. Yeah, alafu
Na kumekuwa
Umekitaja, watu wanasubiria kikosi B.
lini kinatoka?
No.
Je, mashambulizi bado yanaendelea?
Bibi hapa bibi, naitwa Pascalia Silada, ni mchekeshaji natumia jina langu naitwa Black Pasi. Ukitaka kuangalia video zangu nyingi ili kujua nilichokifanya na kuangalia video mpya nyingi ambazo zinakuja na zilizopita, ingia kwenye app ya Global Publishers. Alafu ukiingia huko utaziona video zangu. Hivi nimesemaje? Global Publishers ndio kila kitu, ndio habari ya mjini. Tukutane huko.